Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taban, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakika wapenzi watazamaji wa idhaa yetu hii bora, chaneli yako bora ya Jamaatul Khairi Online TV na akaunti yako ya Sheikh Yusufu Diwani Alghazaliy. Hakika leo ni siku nyingine tena, kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupo hapa kwa ajili ya kukupa darsa maridhawa, darsa adhim kabisa ambalo litakuelimisha, litakuadilisha, litakupa fursa ya kufahamu siri katika siri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika maeneo mbalimbali. Mfano, zipo siri ndani ya Qur'an, lakini zipo siri katika maneno ya Mtume wetu Muhammad, zipo siri katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu
Leo ni siku muhimu sana, ichukue hii pointi kwa sababu utakwenda kufahamu kitu muhimu ambacho kinaweza kuirejesha faraja yako, kukupa wepesi katika majambo yako, mambo yako yakienda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Maana yake ni siku hii ya leo. Taaluma hii utaipata pasi na shaka yote kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama ilivyo ada na kawaida, ni naye hapa mwalimu Dr. Sahibul Fakhama Sheikh Yusuf Mshindo Diwan Alghazaliy. Yeye ndiye ambaye atakayeweza kutupa darasa hili siku ya leo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaamini kwamba kheri kubwa itapatikana. Wallahi, kuwa makini na nikusihi sana wewe pamoja na wenzio ambao pengine kama kuna watu ambao unaishi nao, uko nao karibu, lakini pengine taarifa ya habari hizi za chaneli yetu hii bora ya Jamaatul Khair pengine hawajapata, waambie kwamba bwana, katika YouTube wewe ingia, andika tu Jamaatul Khair Online TV au andika Sheikh Yusuf Diwani, utaona moja kwa moja unapata nafasi ya kusajiliwa. Ingia humo, kisha ikija alama ya kengele, fike kwanza humo, ushaingia katika familia hiyo, subscribe kwanza taban, ukifungua tu hapo subscribe, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele, tayari utakuwa miongoni mwa watu wenye familia ya kupata madarsa, masomo mbalimbali kutoka katika channel yetu hii, na hasa mwalimu Sheikh Yusuf Ad-Diwani. Leo anatupeleka katika taaluma kubwa kabisa ambayo naamini utashuhudia maajabu. Ni katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ana majina mengi, walillahi asmaul husna fad'uhu biha. Allah amesema ana majina mazuri, lakini tumuombe kwayo. Katika majina hayo mazuri, ndani yake kila jina Allah ameweka siri mbalimbali. Leo tutakwenda kutazama, na mimi nitaitaja jina lake Allah, nitalitaja kwa siri yake. Tunakwenda kutazama jina lenye namba 195. Yaani ukizungumza 195 tayari kuna jina fulani umelipwenti. Namba 195, jina la Allah lenye namba 195. Jina gani na namba kubwa kabisa kama hiyo? Inshallah Sheikh Yusuf Diwan Alghazaliy muda huu ndiye ambaye anaingia kutuchambulia ni jina gani na lina siri gani. Sahibul Fakhama, awali yote naomba nikusalimie, nikujulie hali, kisha baadaye nikupe nafasi useme na mtazamaji ambaye yuko hadhiri hapa, anataka kujifunza siri kubwa ili akatumie, aone siri za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
alayhi.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajal akhi karim Sheikh Yusuf Diwani, mtazamaji yuko hadhiri hapa muda huu, yuko hadhiri, anataka kufahamu mazuri na makubwa ambayo yapo katika jina ambalo lina namba 195.
Tayib. Naam.
Ni jina gani kwanza na lina nini?
95 sahih. Sahih.
Tupe taaluma kwa faida yako mpenzi mtazamaji.
Tayib.
Kaa tayari sasa, Sheikh anaingia rasmi katika darasa. Naam, karibu.
Tayib. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Jalla jalaluhu
na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad,
sallallahu alayhi wasallam.
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, Anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, Al-Akhi Sheikh Sabasib Al-Kubra, umeuliza swali muhimu sana ambalo naamini kwa uwezo wake Allah litaleta natija kwa wafuatiliaji bora kabisa wanaofuatilia kwa kina na kwa ukaribu zaidi katika darsa zetu, hasa hizi za kupeana asrar na khawasi al-Quran, kwa maana za kupeana siri pamoja na khawas, namna gani utatumia baadhi ya aya au sura au majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kutatua shida mbalimbali.
Naam, naam akhi. Naam. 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 Taban.
Naamini hili swali ambalo umeuliza litaleta natija na manfaa kwa wafuatiliaji wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban, taban.
Ni kweli kabisa, miongoni mwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna jina ambalo limebeba uzito wa namba 195.
Naam.
Hili ni jina tukufu la Allah subhanahu wa ta'ala.
Taban.
Na kwa mujibu wa ulama akiwemo Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, wanasema uzito wa namba hii au jina la Allah lenye namba hii ndilo ambalo lilokitoa kiti cha Sayyidi cha Malkia Balqis kutoka Sabai na kukipeleka kwa Nabiyullahi Suleiman bin Daudi Madiana, katika sehemu hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mahala ambapo ilikuwa watu wanasafiri takriban miezi miwili ndipo wanafika Sabai, lakini kwa jina hilo ndilo ambalo lilokitoa kiti cha Malkia Balqisi na ukifikisha kwa Nabii Suleiman kalamhi bil basar, kama kiasi cha kupepesa jicho tu katika hali ya namna hiyo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Sasa jina hilo ni lipi na lipoje? Taaluma zake zipoje? Siri yake imekaa katika hali ya namna gani? Hili ndo jambo ambalo tunahitaji kulifafanua, kulieleza, kukujuza ewe ndugu yangu, ili nawe uwe na maarifa ya kujifanyia mambo wewe mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukitaka sisi tukufanyie biidhnillah tunaweza, lakini hautaepuka gharama.
Naam, naam.
Lakini kabla sijaingia moja kwa moja ni kufahamisheni ndugu zangu wafuatiliaji wa darsa zetu, mmeona tukiwa tunachelewa sana kufanya darsa, tunachelewa sana na tunasuasua sana katika darsa zetu mbalimbali. Ni kwa sababu ya vyombo vyetu bado vinatusumbua, kwa maana kamera bado inatusumbua, laptop ambayo tunatumia pia inasumbua, na baadhi ya vifaa ambavyo vinavyohitajika. Kwa hiyo tunakuomba wewe mdau wetu, ikiwa Allah amekuwezesha au wewe una uwezo wa kumfikia yule anayeweza kufanya, basi tunakuomba tufanyie msaada huo, tuweze kupata vyombo hivi ili tuweze kufanya mambo yetu kwa ufasaha na kwa uzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, sasa naingia katika kutoa taaluma kidogo katika swala hili, na ndio najibu swali lako katika mazingira kama haya.
Taban. Taban.
Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka jina ambalo tunalolizungumzia ni Ismullah al-Murakkab, ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala lenye tarkib, au jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo lina atfi katikati yake. Jina ambalo lina atfi maana yake ni jina linalosomeka ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram.
والإكرام يا ذا الجلال والإكرام.
Hili jina ndiyo katika majina ya Allah yaliyobeba uzito wa namba 195 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
طبعا. Allahu akbar.
Sasa twende sambamba tukayaone haya, na tunawezaje kuipata hiyo namba, tunaitumiaje kwa ajili ya mambo ya aina kadha. Moja, kama wewe mambo yako ni magumu na mazito sana, basi jina hili hutumiwa litaisiri umur, kwa ajili ya kurahisisha majambo yako yawe mepesi, yawe rahisi, uyaendee kwa ufanisi mzuri na ufanikiwe kwa haraka na katika yale ambayo unayaendea biidhnillah.
Naam.
Allah tajalia kila la kheri.
Allahumma amin.
Lakini Kadhalika ukijua namna ya matumizi ya jina hili, takunu nafidhal kalam, nafidhal kalam, utakuwa ni mtu ambaye maneno yako yana, unapozungumza na mtu hakuna jambo jingine bali mtu huyo ni kutekeleza kile ambacho wewe unakitaraji na kukitamani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ya Allah. Naam.
Lakini utakuwa ni mtu dhul haiba, ni mtu mwenye haiba kwa watu, kwa maana mwenye mvuto kwa watu, lakini kadhalika mwenye kabul, unakubalika sana mbele ya umma na jamii yako. Ukitaka kuwa unakubalika sana, ukitaka kuwa majambo yako yanakuwa mepesi, ukitaka kuwa ni mtu ambayo unapozungumza na mtu au watu wawe wanakuelewa sana na wanakupenda na mfano wa haya, jina hili ya Dhal Jalali wal Ikram.
Ya Allah.
Basi twende tukapate taaluma yake na inshallah majambo yatakwenda vizuri biidhnillah.
Naam, naam.
Tunasema falamma kana amruha ma'a alhudhudi wan nabii Suleiman ibn Daud alayhim assalatu wassalam ma kan, baada ya kuwa katika majambo yaliyotokea katika mkasa wa Hudhud ndege huyu pamoja na mkasa wa Nabiullahi Suleiman bin Daud, sina haja ya kuutaja mkasa wa Hudhud, bali na wala sina haja ya kuutaja mkasa wa Nabiullahi Suleiman, bali nagusagusa ili nende katika pointi yangu ya msingi ambayo nimeikusudia leo biidhnillah, na majambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Qal, baada ya kuwa tayari amekuja Hudhudi akampa taarifa Sayyiduna Suleiman ya kwamba ametembelea Sabai ambao ni Yaman ya sasa, akakuta katika mji huo wa Sabai, kwa maana Yaman inamilikiwa na mwanadada. Mwanadada huyo anaitwa Balqis. Yeye na watu wake wanaabudia jua na wameacha kumwabudia Mwenyezi Mungu wa kweli ambaye ni Allah Dhul Jalali wal Ikram, ambaye wameacha kumwabudia.
Ya Allah.
Sasa Sayyiduna Suleimani akapeleka ujumbe.
Allahu Akbar.
Baada ya kupeleka ujumbe, huyu Hudhudi, mmoja katika ripoti aliyomwambia Nabii Suleiman, alimwambia huyu mwanamke ambaye anaitwa Malkia Balkisi, yeye ana arshi ya thamani, yani kwa maana ana kiti cha enzi chenye thamani ya hali ya aina yake. Sasa Sayyiduna Suleiman ndipo akasema kuambia ile hadhira yake na wanajeshi wake wana taaluma mbalimbali.
Naam, naam.
Qal, akasema ayuha almala ayyukum yatini bi'arshiha au yatini bi'arshiha qabla an yatuni muslimin.
Naam. Ya Allah.
Sayyiduna Suleiman akasema ayuha almala, enyi viongozi mlokuwa hapa, mawaziri, wataalamu mbalimbali wenye sekta mbalimbali ambao mpo hapa mbele yangu, ayyukum yatini biarshiha, ni nani atakayeweza kuniletea arshi ya huyo Malkia Balqis, kabla an yatuni muslimin, kabla hawajaja wote pamoja na Balkis wao, hali ya kuwa tayari wamekwisha kuwa Waislamu. Kabla an yatuni muslimin. Muslimin hii kitaalamu inaitwa halu mansub yubayinu hay'ata alfa'ili hina wuqu'i alfi'li. Hii inabainisha hali ya mfanyaji au hali ya wafanyaji wakati kitendo kinapofanyika. Wao watakuja wakiwa nani? Watakuja tayari wamekwisha salim amri, watakuja tayari wamekwisha kuwa Waislamu katika hali ya aina moja au nyingine katika mazingira kama haya.
Naam, Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Hapa kidogo naona kuna jambo hapo anza tupatie ufumbuzi.
Tayib.
Mpenzi mtazamaji, kwa faida yako nataka niulize kwamba na mimi nataka Sheikh afafanue hapa kwa nini Nabiullah Suleiman ametumia wito mzito ambao unaashiri kama ni dharura ya hali ya juu katika maelezo ya aya hapo.
Naam. Sahih.
Qala ayyuha almalau, ayyuha almalau, yani ametumia ayyuha. Sheikh Yusuf Diwani, kwa faida tu ya mtazamaji, kwa nini akatumia ayyuha?
Ayuha.
Ayuha, ilikuwa kuna unyeti gani na kuna umuhimu gani na uzito gani mpaka akatumia ayuha?
Tayib. Naam. Sahih. Sahih.
Naam.
Kwa kanuni ya watu wa fani ya nahau tunaposema ayu, maana yake ni adatu nida mabniyu ala dham, mabniyu ala dham wal ha'u litanbihi watawjihi sami'i ila jihati almutakallim.
Naam. Naam. Yalla.
Iha inafanya kazi ya tambihi, kwa maana inawazindua wanaosikiliza na kuwataka wamgeukie msemaji, alafu wafungue yani masikio yao ya uelewa nini kinachosemwa na huyu bwana mkubwa, ili watu waingie katika hatua ya utekelezaji katika hali za aina kadha.
Taban. Allah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ndio maana ikaja litambihi wa tawjihi sami'i ila jihati almutakallim, kumzindua na kumwelekeza anayesikiliza ili amwelekee msemaji kwa umakini wa hali ya juu na awe tayari katika utekelezaji wa kitachosemwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taban. Allahu akbar.
Ndio akasema ayyuhal malau, enyi watu ambao ni mawaziri na wenye sekta mbalimbali, mkiwa wanadamu pamoja na majini na viumbe wengine ambao walikuwepo pale, ni nani anaweza kuniletea arsh, kwa maana kiti cha enzi cha Malkia Balqisi, kabla an yatuni muslimin, kabla hawajanijia wao, hali ya kuwa tayari wamekwisha salim amri, hali ya kuwa tayari wamekwisha kuwa Waislamu na wenye amani tele katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam, naam. Naam, naam.
Qala afritu min aljin, akasema afriti katika majini, ismuhu, huyu bwana jina lake alikuwa anaitwa Kudha. Yani alikuwa anaitwa Kudha.
Huyu afriti huyu.
Huyu afriti min aljinni alikuwa anaitwa Kudha.
Taban. Kudha taban.
Waqila Dhakwan, lakini kuna kila nyingine inasemekana alikuwa anaitwa Dhakwan.
Dhakwan.
Huyu ambaye aliyosema kumwambia Sayyiduna Suleiman bin Daudi, mimi nitakuletea kiti chake kabla hujasimama hapo ulipo, alikuwa anaitwa Kudhan au Dhakwan. Waqila ismuhu Suhunun, lakini jina lake pia inasemekana alikuwa anaitwa Suhunun, wa huwa qaulu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Nayo hii kauli ya kwamba alikuwa anaitwa Suhunu ni kauli ya Ibn Abbas, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie.
Naam, naam. Sheikh Yusuf Diwan, somo la leo ni tamu sana, darsa muhimu sana kwa faida yako mpenzi mtazamaji.
Naam, tayib, naam,
Watu tulizoea tunaposema waqala ifritu min aljinni, wengine tulidhani kwamba ifrit min aljinni basi ile ifrit ndio jina lake mwenyewe huyo, lakini sasa nataka mwalimu hapa atufanulie kwamba inasemekana huyo afrit alikuwa anaitwa Kudha au Dhakwan au Suhunun.
min aljinn, tayib.
Je, hii afriti ni cheo au afriti ilikuwa ni jina la huyu jini, au afriti ni cheo cha daraja aliyokuwa nayo huyu jini, kwa sababu kumbe ana majina yake mengine ambavyo tumesikia. Kwa mwalimu pia hapa kabla ya kuzama atueleze vizuri hapo, alafu kisha baadaye azame.
Sahih.
Naam.
Afritu ni cheo na jina ndo kama tulivyosema kudhan, na ndo maana mbele ikaja min aljin.
Naam.
Min ni harfu ljar libayani ljins, yani harfu ya jar inabainisha tu kwamba aliyosema hapa ni katika jinsia ya majini, ndiyo maana yake.
Naam.
Kwa sababu ya kuja katika mazingira kama hayo, afritu ni cheo, cheo cha jini ambaye ana tabia ya kupenya penya sana, wale ni tabia ya kupenya, kuwa na kasi ya ajabu.
Naam.
Ndio maana qala afritun, akasema jini mwenye tabia ya kupenya penya na kasi ya ajabu. Minal jinni, min harfu jar libayani aljins, inabainisha jinsia ya huyo jini mwenyewe ni katika hali ya aina gani. Je, ni kiumbe mwingine? La, minal jinni ni katika majini.
Taban.
Sasa ismuhu, jina lake alikuwa anaitwa Kudha. Kila nyingine nasema alikuwa anaitwa Dhakwan, na kila nyingine nasema alikuwa anaitwa Suhunun.
Taban. Suhnun.
Na haya ni katika kila katika maneno ya sahaba kipenzi cha Bwana Mtume Muhammadin Ibn Abbas radhiyallahu anhuma.
Taban. Sallallahu alayhi wasallam. Allah.
Qal, akasema Udhakwana au Kudha au Suhunun, akasema nini?
Naam.
Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin.
Taban.
Akasema ana atika bihi, mimi nitakuletea kiti hicho cha Malkia Balkisi, kabla an taquma min maqamik, kabla hujasimama katika kikazi chako hicho. Wa inni alayhi laqawiyun amin, na mimi katika kukibeba kiti hicho na kukileta hapa, kwanza nina nguvu za ajabu, lakini mwaminifu, siibi chochote katika kiti hicho katika hali za aina kadha. Maana yake anajitetea kwa Nabii Suleiman bin Daudi kwa sababu tabia yake Afrit ni kupenya penya na Kuwa mwepesi sana na kwenda kwa kasi, lakini pia alikuwa na kajitabia kakudokoa dokoa majambo, ndo akasema mimi mwaminifu bwana, siibi chochote katika kiti hicho cha Malkia Balkisi katika hali za aina kadha. Wa kana maqamu fi maqila min as-subhi ila adh-dhuhr, lakini kadhalika na ilikuwa inasemekana ya kwamba kikazi chake Sayyiduna Suleiman bin Daudi anapokaa katika kiti chake cha enzi alikuwa hanyanyuki mpaka unapofika wakati wa dhuhuri.
Allahu akbar.
Kwa sasa huyu bwana ambaye ni Kudha huyu anasema mimi nitakuletea kiti cha Malkia Balkisi kabla hujasimama. Yani maana yake kuanzia asubuhi mpaka inafika pale ya dhuhuri, mimi nitakuwa tayari hapa nishaleta katika hali za namna hiyo.
Okay.
Lakini katika mazingira kama qala alladhi indahu ilmu min alkitab, akasema yule ambaye sasa ana ilmu ya kitabu, akasema yule ambaye ana ilmu ya kitabu, wa huwa as-sayyidul jalil Asif ibn Barkhiya radiyallahu anhu linnabi Sulaiman ibn Daud alayhim as-salatu wassalam, wa huwa waziruhu min al-ins.
Do. Allah.
Akasema yule ambaye aliyekuwa na ilmu ya kitabu. Tazama maneno haya, wa qala alladhi indahu ilmu min al-kitab, na akasema yule ambaye anayo ilmu ya kitabu. So waqala alladhi utiya ilmu min alkitab, waqala alladhi indahu ilmu min alkitab, na akasema yule ambaye ana ilmu nyingi sana, ilmu min alkitab au ilmu min alkitab, yani ilmu ambayo ya aina mbalimbali katika siri mbalimbali, majambo mbalimbali kutokana na kitabu kitukufu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Naye ni nani? Wa huwa as-sayyidul jalil Asif ibn Barkhiya, naye ni bwana mkubwa huyo ambaye anaitwa Asif ibn Barkhiya radiyallahu ta'ala anhu.
Allah.
Yeye alisema kumwambia nani? Linnabii Suleiman ibn Daud alayhi salatu wassalam. Yeye akimwambia Nabii Suleiman bin Daud alayhi salatu wassalam, wa huwa waziruhu min al-ins, naye alikuwa ni katika wazara, katika mawaziri wake. Sayyiduna Suleiman bin Daud, waziri mmoja miongoni mwa mawaziri wake, alikuwa ni bwana mkubwa ambaye si mwingine ni Asifu ibn Barkhiya, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie. Yeye alikuwa ni katika wanadamu, si katika majini.
Naam. Naam.
Yeye alikuwa ni katika wanadamu. Akasema mimi nitakuletea kiti hicho. Wal ilmu alladhi indahu al-ismu al-a'zam, na ilmu ambayo ilokusudiwa hapa ambayo alikuwa nayo ni jina la Allah tukufu. Faqala Asif ibn Barkhiya ya dhal jalali wal ikram.
Oh, Allahu akbar.
Asif ibn Barkhiya alichokisema ni maneno haya ambayo nataka na wewe uyaseme: ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram.
Dhal jalali wal ikram. Ya dhal jalali wal ikram. Ya dhal jalali wal ikram.
Kisha baada ya kusema maneno haya akasema tuni biarshiha, yakamwambia ya dhal jalali wal ikram, tuni biarshiha, yewe mwenye utukufu na ukarimu wa hali ya juu, naomba ya Rabbi niletee kiti cha Malkia Balkisi katika hali ya aina kadha.
Yallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Subhanallah. Subhanaka ya Rabb.
Hebu mimi nawe tunaposema maneno haya tunaona ni muda gani umetumika? Ya dhal jalali wal ikram, muda mfupi sana.
Dhal jalali wal ikram.
Sasa akasema katika hali, waqala man indahu, waqala alladhi indahu ilmu min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk wa in, akasema yule ambaye mwenye ilmu ya kitabu, mimi nitakuletea kiticho kabla hujapepesa jina lako, jicho lako. Maana yake alisema ismullahi al-a'zam. Je, swali la msingi ndo hivyo ambavyo inatakiwa mimi na wewe tuseme tu ya dhal jalali wal ikram? La, maana yake kuna taaluma ambayo inatakiwa kuingia hapo, alafu kisha baada ya hapo ndipo majambo yaweze kwenda katika hali ya aina kadha. Sikiliza maneno haya ambayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tukiangalia katika khawas hadha alismi, kwa maana katika khawas siri na taaluma na zilizojificha ndani ya jina hili ya dhal jalali wal ikram, kama jaa fi baadhi riwayat, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, Annahu ismullahi al-a'zam, na haya kwamba hilo ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala matukufu. Washahidu fi dhalika annahu kana sallallahu alayhi wasallama marra fi at-tariq idh ra'a a'rabiyan yaqul Allahumma inni as'aluka bismika al-'azim al-a'zam al-hannan al-mannan malika al-mulki dhil jalali wal ikram.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika Khawas kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya inasema ya dhal jalali wal ikram, ni katika majina matukufu ambayo mtu akiomba anapewa kile anachoomba, kalamhi bil basar, kama kiasi cha kupepesa jicho biidhnillah. Imeelezewa na ushahidi wa hayo ni kwamba annahu kana sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Bwana Mtume Muhammad marra fi tariq, siku moja alipita njiani Bwana Mtume Muhammad, idh raa arabiyan, ghafla Bwana Mtume akamuona Mwarabu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Yaqul, Mwarabu huyo alikuwa anasema Allahumma inni as'aluka bismika al-azim al-a'zam, ya kwamba Mola wangu mimi ninakuomba kwa jina lako tukufu lenye utukufu wa hali ya juu, al-Hannan al-Mannan, ya kwamba Mwenyezi Mungu mpole na yeye ndio mwenye kuabudiwa, malikal mulki dhil jalali wal ikram.
Yalla yalla yalla.
Baada ya kusikia maneno haya, Mtume anasikia maneno haya yani kutoka katika mdomo wa Mwarabu anasema maneno haya.
Naam.
Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema annahu daa bismillahi al-a'zam, huyu bwana huyu anaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa jina lake Allah azimil a'zam, alladhi, jina ambalo idha du'iya bihi ajaba, anapoombwa Allah subhanahu wa ta'ala afanya mfanyie mwanadamu au muombaji anayemuomba kwa jina hilo jambo ambalo linaloonekana haliwezekani kwa hali ya kawaida, ajaba, Allah atajibu.
Sallallahu alayhi wasallam. Yo.
Wa idha suila bihi a'ta, na anapoombwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mtu hana kitu akawa anamuomba Mwenyezi Mungu ampe hicho ambacho yeye hana, a'ta, Allah atampa katika hali za aina kadha.
Naam. Naam.
Suila, tunaposema neno saala ni kuomba kitu ambacho wewe hauna, Allah akupe ili uwe nacho.
Naam. Naam.
Lakini tunaposema duia ni kuomba kitu ambacho kipo nje ya ada, yani nje ya kawaida kibinadamu kuona kama hakiwezekani katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Ndio maana dua maana yake ni kuomba, yani ni maombi ambayo yanaweza kumuomba yeye Allah katika kitu ambacho akili ya kawaida inaweza kukataa kwamba je, kinawezekana katika hali ya aina kadha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajibu katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam.
Walmutaqarrab ila Allah ta'ala bihadha alismi yalzamu almuraqabata lillahi ta'ala, lakini yule ambaye atakayetumia jina hili la Allah ya dhal jalali wal ikram katika kumwomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala, inatakiwa awe ni mtu aliyeshiba imani, lakini kadhalika awe ni mtu ambaye ana subira ya kutosha, kwa sababu katika hili jina lina taratibu zake.
Yalla.
Katika hili jina kuna vitu vinavyoitwa khulwa na kuna vitu vinavyoitwa riyadha. Khulwa maana yake ni wewe unaweza kwenda kukaa sehemu baidu anil aswat, mbali na masauti ya watu, ukakaa huko kuanzia masiku kadhaa mpaka masiku 41, unadili na hii ya dhal jalali wal ikram.
Yalla.
Baada ya kutoka mahala hapo sasa, ukiwa unataka kumwomba Allah jambo lolote, wewe utasema mara moja tu ya dhal jalali wal ikram, nipe kadha. Allah anakupa kalamhi bil basar, kama kiasi cha kupepesa jicho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Sasa swali ni moja la msingi, tunafanyaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala ili kadhalika tuweze kuipata siri ya jina hili, mimi na wewe twende tukalitumie katika mambo yetu magumu na mazito yawe mepesi, na Allah atajalia kila la kheri.
Naam. Naam.
Jambo la kwanza linatakiwa uwe ni mtu kathiru sadaqa, ni mtu mtoaji sana wa sadaqa. Na tunapoizungumza sadaqa, maana yake Iwe ni kitu ambacho hata ukipewa we mwenyewe utakipokea.
Naam. Naam.
Unajua kuna mtu ukimwambia sadaka, shekhe ndo anaenda kuchenji shilingi 10,000, anachenji vishilingi shilingi au vi 500 500, 200 200, eti anatoa sadaka, jambo analolitafuta la milioni 200. Alafu anatoa sadaka ya shilingi 500, eti akitarajia Mungu amfanyie wepesi katika jambo la milioni 200 apate. Yaani huyo Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Ukithamini cha kwako, Allah naye atakuthaminia kile ambacho unachokitaka kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Wewe unataka yani kitu cha milioni 200, alafu thamani unayotoa wewe shilingi 15,000. Wewe sahau kufanikiwa katika hali za namna hiyo. Labda uwe una kwa maana una na Mungu anashuhudia hivyo.
Na Sheikh Diwani, mimi nimeona hata katika baadhi ya aya Mwenyezi Mungu kuna wakati alikuwa na wasemea vibaya wale watu ambao walikuwa na tabia wakulima, wanalima mipunga, ule mpunga safi ule wanachukua wao yale mapepe yale makapi yale, yule wa mwisho mwisho ambao umeshafyonzwa fyonzwa na ndege au na mpango, ndio wanatoa sadaka kama sadaka.
Naam. Tayib. Makapi ya ndio ana sadaka.
Mungu akamwambia jamani, hivi hata nyie mtafurahi mkipewa hivi?
Mkipewa hivi.
Sasa hii ni kweli kabisa, kuna watu tumejisahau sana upande wa sadaka. Watu wana, ukiwaambia mtu bana fanya sadaka yote utakayojaliwa Allah, basi anaweza akafanya sadaka ya ajabu mpaka ukashangaa hivi, na maana wewe uone uzito jambo lako, hulipi uzito jambo lako ambao ukalipa uzito, ukalipa heshima, ukaliinua, ili na Allah Subhanahu wa Ta'ala naye pia alipe uzito. Kutujitahidi sana kwamba tufahamu, ukiambiwa sadaka haina maana ukachenje vichele vichele kwa mazingira hayo. Tizama mwenyewe uzito wa jambo lako, kisha ufanye kitu kwa kadri ya uzito wa jambo lako. Naam.
Naam. Sasa tunaingia katika taaluma, namna gani tunakwenda kuitumia jina ya Dhal Jalali wal Ikram biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wal ikram. Naam.
Naam.
Kwanza jina hili ya Dhal Jalali wal Ikram, Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia lina harufi 18. Allah subhanahu wa ta'ala amelijalia jina hili lina harufi 18 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa twende katika qaimat hurufi alhijaiyya ili alafu twende tukalitumie tuone muujiza wa yale mazito kuwa mepesi, lakini kadhalika tuwe ni watu kauli zetu zinakubalika, tunapendwa, tuna haiba, kwa maana tuna mvuto katika jamii zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, katika maneno haya au jina hili ya Dhal Jalali wal Ikram, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani yake kuna lamu 4, na lamu ukitazama katika qaimatul hurufi alhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabet, utakuta lamu ni namba 23 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utakuta lamu ni namba 23 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Lakini kadhalika utakuta ndani ya ya Dhal Jalali wal Ikram alifu zipo 5. Kwa hiyo utajumlisha 23 mara 4, alafu utajumlisha 5, yani moja mara 5 utajumlisha.
Naam.
Kisha baada ya hapo utakuja kujumlisha re. Kwa maana re katika ya Dhal Jalali wal Ikram ipo moja tu ambayo re ni namba 10, utajumlisha namba 10. Kwa maana ukienda katika qaimat hurufi alhijaia, katika msimamo wa harufi za alfabeti, utakuta kwa jumla hisabu itakuja jina lote zima litatengeneza hisabu yenye namba 195.
Tayib.
Namba 195 ndio uzito wa Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka ndani ya jina hili ya Dhal Jalali wal Ikram. Kwa mtu mwenye shida na mitihani, majambo yamekuwa mazito, anataka kuwa mwenye kauli inayokubalika, anataka kuwa mwenye mvuto katika jamii yake, anataka kuwa ni mtu makbul inda nnas, watu wanamuelewa katika hali za namna hiyo, huyu tunampa siku 41 za kulifanya jambo lake. Kwa maana utakuwa unasali khamsu salawat, sala tano, kisha wakati wa isha, baada ya sala ya isha kaa katika jalsa, katika kikazi chako, alafu soma majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala mara 195 baada ya kuwa umetasaddaqi, umetoa sadaka kwa nia ya jambo lako ambalo wewe unalikusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana baada ya sala ya isha Fanya utaratibu huo kwa muda wa masiku 41 bila kumisi hata siku moja.
Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaona muujiza na maajabu. Baada ya hapo sasa, likikujia jambo lolote, wewe unasema ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali ikram, na kuomba nifanyie kadha, alafu basi jambo limekwisha.
Naam. Allahu akbar.
Subhanallah, Allah anajibu kalamhi bil basar, kama kiasi cha kupepesa jicho kwa hurma na utukufu wake. Kwa hiyo utasoma baada ya sala ya Isha kila siku mara 195, kwa maana ya dhal jalali wal ikram, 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 mpaka mara 195. Kisha baada ya kumaliza mara 195 utasoma na dua hii mara 195. Utasema hivi: Allahumma inni as'aluka bismika al-azim al-a'zam al-hannan al-mannan malika al-mulki dhil jalali wal ikram. Naisoma kwa utaratibu ili muweze kuiandika. Allahumma inni as'aluka bismika al-azim al-a'zam al-hannan al-mannan malika al-mulki dhil jalali wal ikram. Kwa hiyo utasoma dua hiyo baada ya kusoma ya dhal jalali wal ikram mara 195, na dua hii utaisoma mara 195, alafu weka nia zako, mwambie Mwenyezi Mungu katika shida na mitihani yako, Allah atakufungulia. Kisha baada ya masiku 41 ukitokewa na shida au una haja yako kwa Allah, soma mara moja tu ya dhal jalali wal ikram, Allahumma inni as'aluka bismika al-azim al-a'zam al-hannan al-mannan malika al-mulki dhil jalali wal ikram. Ukifanya hivyo, wallahi Allah atakujibu kalamhi bil basar, kama kiasi cha kupepesa jicho, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Fata taratibu hizi utaona muujiza wa ismullahi min asma'illahi al-a'zam. Ikhwani, ndugu zangu, nikimalizia katika hali za aina kadha, si vibaya ewe ndugu yangu ambaye unataka kutasaddaq ukasema inshallah nitatoa sadaka kuwapa watu wenye shida na mitihani, lakini si vibaya pia ukasema sadaka yangu pia nataka niipeleke kwa mwalimu wangu na shekh wangu ambaye ametufundisha haya, huenda Allah akajalia kila la kheri, kwa sababu sisi pia tunalea watu wengi, tunawasaidia watu wengi. Kwa hiyo kadhalika nawe utakuwa umewezesha katika kuwasimamia wale ambao nasi tunawasimamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atatujalia kila la kheri. Tujalie ewe ndugu yangu kwa hurma na utukufu wake Allah, tupate pia vyombo vya kurekodia mada zetu na darasa zetu kwa uzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia darasa zuri kabisa ambalo limejaa maarifa makubwa, namba 195 ndio namba yenye uzito mkubwa wa kufanikisha mambo yako kwa wepesi kabisa. Maana yake tufate utaratibu huo. Angalia, kumbe anatakiwa mtu apate hulwa, yani apate apate khilwa maalum.
Khilwa.
Kuna hulwa na khilwa.
Khilwa.
Khilwa ni kujipwekesha, kukaa mahala pa khalawa ambako mtu anakuwa yuko peke yake, unaona, akisema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utulivu kabisa. Na hasa hapa imekusudiwa kwamba kuto kuchanganyika na masauti mengine, mtu atulie kabisa mahala penye utulivu. Kila baada ya sala anasema na Allah. Na kwa lugha nyepesi tu, ukiona mpaka meli inaelea katika maji, tumepanda na tunafurahi, tumebeba mavifaa mbalimbali ndani yake, fahamu kwamba ilichukua muda kutengenezwa mpaka pale tunapoona tunapanda.
Sahih.
Maana yake hata ukiona jina hili Bwana mkubwa Asif Barkhaya amelitumia na likafanya maajabu ya haraka. Alichukua muda kuliandaa katika utaratibu huu ambao Sheikh Diwani Yusuf Ad-Diwani Al-Ghazali ambaye tayari ameelekeza. Nawe chukua hatua kufanya haya. Lakini pia unaweza ukaona mimi nitawezaje idadi hii, ni ngumu. Na kweli ni kisomo kizito, kinahitaji maandalizi makubwa sana. Kwanza faragha na moyo huo tayari umejitolea. Inawezekana ukaona mimi nahitaji kabisa haya mambo, lakini siwezi, mimi kama mimi siwezi. Nafasi unayo ni bora. Ndio maana taaluma hii inawachwa wazi kabisa bila kubanwa wala kufichwa mahala popote, ili wewe uchukue hatua ufanye na uone maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikifika sehemu ukashindwa kufanya, ukahitaji aidha mwingine anaweza kufanya mwenyewe, lakini anaona hapana, na mwalimu naye, mwalimu akifanya yeye inakuwa ni bora zaidi. Ndio maana lazima ikifika sehemu hiyo tunakukumbusha kauli ile, intushghili nasa taghram thamana, kwamba wakati huo fahamu kwamba ukitaka shekhe kufanyie, ukitaka Sheikh Yusuf Ad-Diwan Al-Ghazali mwenyewe na timu yake wakufanyie, fahamu kwamba lazima utagharimu thamani, kwa sababu muda atakaotumia na maandalizi na usumbufu wa kuipanga hiyo kazi yako lazima itamchukua muda na lazima utaingia katika gharama. Lakini pia sadaka kama hivyo ambavyo Sheikh ameeleza, nafasi ukiwa nayo itumie nafasi hii, ni fursa. Tasaddaq kwa shekhe, kwa watu ambao utakaoona wenyewe wanafaa, lakini pia ukileta kwa mwalimu wako pia ni bora, kwa sababu pia ndani yake mwalimu ana maeneo mengi kila siku, licha ya sadaka za watu mbalimbali kutoa, ye mwenyewe binafsi anakuwa anasambaza sadaka zake siku baada ya siku, na ndio maana Allah anamuinua siku baada ya siku, na Allah atazidi kumuinua. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi shekhe wetu Yusufu Diwan Al-Ghazali pamoja na mashekhe waliotupa taaluma hii kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School mkoani Kigoma Ujiji, Kabondo. Hususan tunawakumbuka na kuwarehemu mashekhe zetu Sheikh Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe, Sheikh Umar Himidi Mkunda. Hawa ni waasisi wa chuo hichi cha Ghazal Muslim School ambacho kimetoa masomo mazito. Mtu aliyotoka pale amewiva katika fani, amewiva katika siri na maarifa mbalimbali ya kujua khawasi kwa maana ya siri za Qur'ani, lakini pia bila kuwasahau mashekhe zetu ambao alhin wapo katika kutazama ulezi wa madarasa hii, Sheikh Dabas Ibn Sheikh Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe na Sheikh Mustafa Ibn Sheikh Khalfan Muhammad Maksudi Kiumbe na mashekhe wengine wengi kabisa ambao wanaifanya taaluma iendelee kuwafika watu katika maeneo mbalimbali. Niseme tu kwamba tuko pamoja na wewe, nikusihi sana kusubscribe kwa wingi kabisa channel yako hii ya Jamaatul Khairi Online TV. Subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele hapo. Lakini pia nenda, ukiona unashindwa kuandika hivyo Jamaatul Khairi Online TV, ukiona ni nzito kuandika kwako, nenda tu kwenye akaunti, andika tu Sheikh Yusufu Diwani. Nenda kwa YouTube andika Sheikh Yusufu Diwani, utaona akaunti yake Sheikh mwenyewe itakuja, na hapo cha kufanya subscribe, hiyo alama nyekundu hiyo ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza hapo, na ukibonyeza hapo itakuja alama mfano wa kengele, bonyeza tena kengele hicho, basi moja kwa moja itakuja hapo option hapo all, nenda kwenye all pale, bonyeza moja kwa moja itakuwa umeingia katika watu ambao watakuwa wa mwanzo kabisa. Darasa zozote za shekhe zikitolewa, masomo yoyote, taaluma yoyote ikitolewa, wewe unakuwa ni wa mwanzo kabisa kufikiwa na taarifa hiyo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.